Leo katika huu mchezo dhidi ya Yanga unaona Yanga wakiwa favorite kwa sababu hata takwimu zenyewe zinawakataa Singida Black Stars.
Ndiyo. Takwimu zinawakataa?
Zinawakataa Singida Black Stars kwa maana ya kwamba katika michezo sita ya mwisho ambayo Yanga amecheza na Singida Black Stars, Yanga ameondoka na ushindi katika michezo yote, sio?
Ndiyo. Ndiyo. Okay.
Kwa hiyo moja kwa moja hapa kazi kubwa ambayo anatakiwa kuifanya hasa kocha Nijani kwamba anatakiwa kwenda kuvunja huu uteja ambao umekuwepo kwa muda mrefu. Na ili uvunje lazima pia uwe na misimamo mikali. Yaani nikiwa na maana ya kwamba asiwe mwepesi kuingilika na kupangiwa majukumu, sio?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tumewashuhudia makocha wengi hapa ambao wamekuwa wakifundisha Singida Black Stars, sio? Wamekuwa wengine wakipangiwa majukumu. Mfano mzuri tu ni kwamba kuna kocha ambaye sasa hivi ni kocha msaidizi Singida Black Stars, aliwahi kuwaweka key players wake nje katika mchezo dhidi ya Yanga, sio?
Ndio. Ndio.
Na akaenda kupasuka kwenye presi.
Ndio.
Aliulizwa swali akasema labda kuna nyota ambao unaweza ukawakosa katika mchezo, akasema no, nyota wangu wote wako timamu kuelekea katika mchezo, lakini hivyo fika katika mchezo key players hawapo katika squad ambayo inaanza, sio?
No. Ndio.
Anakuja kuingiza dakika za kipindi cha pili, sio?
Jioni, jioni.
Kwa hiyo ili uweze kuvunja huu uteja lazima uwe na misimamo kama ya kina Patrick Aussems ambayo baada ya kuonyesha hiyo misimamo hauna uwezo wa kubakia katika klabu.
Okay.